Hii SHA imekuja, bado kuna matatizo hapa na pale, lakini niko na habari njema ya kwamba hii SHA, kabla ya tuende uchaguzi, hakuna kitu itatupatia furaha Kenya hii kuliko hii program ya SHA. Tumeanza na matatizo. Unajua kitu mpya kila wakati inakuja na matatizo. Mtaona ya kwamba rais anaenda kutangaza sasa countrywide. Hospitali zote, rais atatangaza, I think the next 1 or 2 weeks, hospitali zote, kama unaenda kutafuta dawa na kurudi nyumbani na hakuna admission, hospitali zote za Kenya hakuna malipo ingine utalipa yoyote. Wacha nirudie. Wacha nirudie. This budget has appropriated 22 billion shillings to make sure that through SHA we will pay for all outpatient medical bills in all hospitals in the Republic of Kenya. Kama hauendi kulala kwa kitanda, kazi yako ni kwenda na kuangaliwa na daktari na kudungwa sindano na kupewa dawa na kuhama na kwenda nyumbani. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa sasa Wakenya wengi wamejiandikisha, zaidi ya nusu ya Wakenya wako wamejiandikisha. Tuko na Wakenya milioni 25.8, 25.8 million Kenyans already registered with SHA. Tunataka ifike 30,000, 30 million, 35 million, 45 million. Na furaha yetu ni ile siku idadi ya Wakenya ambao watakuwa na medical card ya kuwasaidia kulipa bili ya afya itafika 55 million, ili kila Mkenya, the 55 million of us, awe na kadi ya matibabu. And I want to applaud the people of Kenya for registering. Lakini kama haujajiandikisha, sasa ukienda kutafuta dawa ya outpatient utalipa kwa sababu haujajiandikisha. So lazima kwanza ujiandikishe. Ukijiandikisha, outpatient hakuna malipo. Ya pili, hata admission, tumesema ile charges mtu alipe kulingana na uwezo wake. Hatuwezi kulipa sawa sisi zote vile NHIF ilikuwa inasema kila mtu 500. Kwa sababu pesa ya mama mboga na pesa ya deputy president ni tofauti. So mimi ambaye niko na pesa nyingi kidogo, nilipe pesa mingi. Ule ako na kidogo, alipe kidogo, hata kama ni 300. Na ule ambaye hana chochote, ile pesa nakatwa mingi ndio itatumika kumlipia mwenye hana chochote. Ili tutengeneze Kenya ambao kila mtu, hakuna mtu ambaye ametengwa pale hawezi pata matibabu ati kwa sababu amekosa pesa, kwa sababu yeye ni maskini.